Rubaba TV.
Almost unapata magunia kuanzia 38, 40, 42 na ya ujazo wa debe 8 8
Kwa ukubwa wa shamba wa ekari moja.
kwa ekari moja. Tukiangalia kwenye upande wa uzalishaji tunazo takriban ekari 76. Watafiti mbalimbali kupitia na waziri wa kilimo huwa anatuma wahusika kuja kulitembelea shamba. Kwa hiyo tunavyokuwa tunakutana na Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, anapokuwa anatuma wale watafiti kuja kulitembelea hili shamba, shamba letu tunalilima ndani ya takriban kwa mwaka tukilima shamba zote ekari 76 tunalima mara tatu. Kwa mvuno mmoja tunaweza kuvuna gunia 2450, tumeshuka 2228.
Unaloliona mbele yako sio pori au malisho ya mifugo, ila ni shamba la mpunga lenye ukubwa wa ekari 76. Katika shamba hili zaidi ya gunia 30 zenye debe 8 zinavunwa kwa ekari, lakini zaidi ya gunia 2450 hupatikana kwa kila msimu. Ndiyo, sijakosea, usishangae. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba mafanikio haya hayajajileta yenyewe au hayajaja kwa siku moja. Ni safari yenye uvumilivu, ugumu mwingi na changamoto nyingi sana. Na hadi kufikia hapa, bila shaka wewe mwenyewe ni shahidi kwamba ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika, kuanzia katika utunzaji, miundombinu na vifaa vinavyotumika katika shamba hili, vyote ni vya kisasa. Hivyo ni pesa nyingi sana ambayo imewekezwa hapa. Yote haya ni tisa, ila kumi ni kwamba pamoja na kuwa shamba la mfano, uwepo wa shamba hili imekuwa neema kwa kijiji cha Bundilia, kwani hili shamba limeweza kusababisha ajira nyingi sana katika process nzima ya kilimo cha shamba hili.
Asante. Kwa jina naitwa Kurwa Lazima. Huu mradi tumenufaika kwa kupata ajira. Ajira inakizi katika mafamilia yetu. Zamani tulikuwa tunasumbuka sana, tunafuata vibarua sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi huu mradi uliposogea hapa, familia zetu zinaendelea vizuri. Tunasomesha wanafunzi kupitia kwenye vibarua, kwenye ajira hii. Tunapopata vibarua humu vya kufanya kazi na vijana wetu wanafunzi wanaweza wakaenda shule na njaa kulingana na hali ilivyo, kwa sababu huu mradi hautegemei mvua, unategemea umwagiliaji. Ndio maana tunapata ajira kwa wingi.
Sawa, safi sana. Tungependa kufahamu unafanya kazi kama nani hapa?
Mimi nafanya tu kazi kama mfanyakazi tu wa vibarua hapa.
Ina maana unalima,
Ninalima, ninapolima napewa changu, naenda kukizi katika familia yangu.
na mwanzoni kabla hii kazi ulikuwa unafanya kazi gani?
Na mwanzoni nilikuwa nalima tu kulingana na hali ya hewa ilivyokuwa. Nalima nakoswa, lakini sasa hivi nina uhakika wa kula na kushiba kabisa tu.
Hapa nipo wilayani Magu mkoani Mwanza, ambapo nakuletea hiki kipindi ambacho kitakupa maarifa, kitakufundisha, lakini pia kitakuhamasisha wewe mtu unayetaka kuingia kwenye kilimo au mkulima ambaye unafanya kwa udogo au kwa mazoea uweze kufanya kilimo biashara.
Mimi ni Imani Rubaba, usiache kusubscribe na bofya alama ya kengele, mjulishe na mwenzako aweze kujifunza zaidi.
So, mimi kwa majina naitwa ndugu Fidoni Filibati, meneja wa TA Farm. Shamba hili linapatikana hapa hapa wilaya ya Magu, kijiji cha Bundiria. Na lengo letu kubwa hapa ni tunajishughulisha na kilimo cha mpunga ambacho ni kilimo biashara. Tunazo ekari 76, tunapanda mbegu yetu ya kisasa inayoitwa Salo 5. Tunayoipanda muda wake mpaka kuvuna ni kama unavyoliona shamba limeshaanza kupandwa, liko hatua tumeshaweka mbolea ya kwanza toka upandaji mpaka hatua ya ulipofikia sasa hivi tumeweka mbolea mara moja, tukiwa tunapiga na zile booster maarufu kama Super Glow. Kwa hivyo basi kilimo chetu ni kilimo biashara. Tukiangalia kwenye upande wa uzalishaji tunazo takriban ekari 76. Kwa hiyo tukihudumia inavyotakiwa, tukaweka mbolea kukuzia na shamba letu. Kwanza tunaanza na kitu kimoja ambacho ni maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba kama unavyojua kwamba tunaliandaa kulilima shamba. Mbali na kulilima shamba, tunaweka kwanza kurutubisha udongo. Tunasambaza samadi, tunapomaliza kusambaza samadi pale kulingana na ekari zilivyo, zikishakamilika, zoezi linalofuata ni kulima shamba. Tukishalimaliza kulilima, tunamwaga maji, na maji yetu tunavyoyaona, hiyo mitambo yetu ni tunafanya kilimo cha flood irrigation system kama unavyoliona moja kwa moja imesetiwa zile chemba hizo zinazoonekana. Kwa hiyo kilimo chetu ni cha umwagiliaji. Tunapokuwa tunafanya hiki kilimo ambacho ni kilimo biashara kinachojihusisha na uzalishaji wa mpunga kwa ujumla. Tukishamaliza kufanya processing ya kulilima, mbolea ambayo ni samadi tumetawanya shambani, tunalivuruga sasa. Tunaivuruga kwa mashine inayoitwa rotavator. Inachakatwa ule udongo unalainika na ile mbolea na yale maji. Baada ya hapo, vibarua wa mkono wanaingia kufanyaje? Kuanza kusambaza, kuweka leveling na kusambaza kwa ajili ya kupanda. Na mbegu yetu tunayoipanda kwa sasa hivi, shamba lote jumla hii unavyoliona ni Salo 5 tu.
Kwa nini mmechagua Salo 5 na sio mbegu zingine?
Kulingana na ikolojia hii eneo inayozunguka hili eneo, maana tulipima hili shamba kutoka maabara ya SUA, watafiti mbalimbali kupitia na waziri wa kilimo huwa anatuma wahusika kuja kulitembelea shamba. Kwa hiyo tunavyokuwa tunakutana na Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, anapokuwa anatuma wale watafiti kuja kulitembelea hili shamba, baada ya kufanya ikolojia, vipimo vya kila aina, tukaona kwamba mbegu inayofaa, maana tulikuwa tunapanda mbegu mbili mpaka tatu. Tukapanda mbegu ya kwanza inaitwa mwendokasi, haikuwa favorable sana kwenye mazingira. Tukapanda Salo 5 kulingana na sides zilivyo, hatua zina mashamba yalivyogawanyika. Salo 5 ikaonekana ni favorable kwenye hili eneo. Maana ukipanda Salo 5 almost unapata magunia kuanzia 38, 40, 42. Na ya ujazo wa debe 8 8
Kwa ukubwa wa shamba wa ekari moja.
kwa ekari moja. Kwa hiyo kaona moja kwa moja sasa tukafanya mjumuisho kufuata ushauri wa waliotumwa kutoka wizarani huko Morogoro kwamba eneo hili mbegu bora inayotakiwa kuzalishwa katika kilimo chenu cha mpunga, achilia mbali na mwendokasi, achilia mbali na hizi mbegu za kienyeji, ni Salo 5, baada ya kuona mavuno yanayotoka kulinganisha na zile mbegu nyingine.
Okay.
Sasa
Na kwa sasa mnafanya kilimo kwa muda gani?
hapa sisi kwa sasa hivi shamba letu tunalilima ndani ya takriban kwa mwaka, tukilima shamba zote ekari 76 tunalima mara tatu. Lakini mara tatu tukisema tulipumzishe kwa ajili ya maandalizi ya mbolea lote, kulirudishia mbolea baada ya mavuno, tunalilima mara mbili.
Kwa mwaka mnalima mara tatu. Okay.
Kwa maana ya kwamba tunapopanda ndani ya miezi mitatu tunavuna. Tukishamaliza kuvuna linapumzika. Wakati wa mapumziko mle ndio mchakato wa kuweka samadi, mbolea ya samadi tunaikusanya, tunaimwaga mashambani kutokana na ushauri waliotupa wale wataalamu kutoka kwa Mheshimiwa Bashe.
Ni project nzuri sana. Kwanza niwapongeze kwa hiki kitu ambacho mnakifanya. Na tunapenda tufahamu kwanza takriban tu katika hili shamba kuna watu takriban wangapi ambao wanafanya kazi kwenye hili shamba?
Kiujumla hili shamba Tumezungukwa na vijiji jirani. Almost kama unavyowaona ni watu mbalimbali unavyowaona, make humu kila mtu na kazi yake. Kuna wapandaji, kuna wapaliliaji, kuna madereva wanaolima huko na watu wengine kama sisi. Lakini almost kazi kubwa inafanywa na wanakijiji wanaolizunguka hili shamba. Kwa maana ya kwamba watu waweze kujinufaisha na kupata ajira kupitia hili shamba.
Kwa nje tu ya kutoa mazao pia mmetengeneza ajira za kutosha katika eneo linalowazunguka.
Ndio. Kama kwa mfano wote wanaopalilia humu ni watu kutoka vijiji jirani, Ngashi hapa, Lugee, Magu, Kaangala pale wanakuja kujumuika kutafuta kazi.
Na kwa nini sasa nyie mliamua kulima tu mpunga, hamkuamua kufanya vitu vingine?
Hiyo ni kwa nishaitanguliza kusema kwamba kulingana na ikolojia ya hapa inayotuzunguka kwenye shamba letu, zao linalotakiwa kulipanda, kwa mfano tuchukulie aina ya udongo, baada ya kuupeleka maabara kuupima, swali lililotoka na jibu vikalinda kwamba ni kilimo cha kisasa, na mbegu tukaletewa na watu wa SUA, tukaagiza zikanunuliwa zikasiwa hapa hapa, ndio unazoiona hii hapa.
Okay. Kwamba mnatakiwa mfanye kilimo hiki. Nashukuru sana. Sasa kwa makadirio tu, nyie huwa mnavuna kiasi gani kwa mvuno mmoja?
Kwa mvuno mmoja tunaweza kuvuna gunia 2450, tumeshuka 2228.
2450 kwa ekari hizi mnazofanya. Ni project nzuri sana.
Sawa
Tunafahamu kila kitu huwa kina changamoto.
sawa.
Hii project ni nzuri kweli, kuna mitambo, kuna kila kitu, lakini huwa hazikosi changamoto. Nataka kufahamu manager, wewe kwa upande wako na upande wa wafanyakazi, changamoto nini hasa kwenye upande wa kilimo hiki?
Kutokana na kilimo tunachojishughulisha nacho, kwa sababu ni kilimo biashara, ni kilimo cha umwagiliaji. Changamoto ya kwanza, kwa sababu hapa kilimo hiki kinategemea maji, na maji ili afike site shambani yanatoka pump station, yanavutwa. Huo muda na pump station ili maji yatufikie yanahitaji umeme. Changamoto unaweza kukuta umeme umekata na kazi zinaendelea, mwisho wa siku zinasimama.
Tunasimama.
Wakati unataka kulivuruga jaruba lipigwe rotaveta kule, maji yanakata. Shida umeme, changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili sana tulionayo, sema labda wachungaji wanaochunga maeneo kama kule unavyowaona kule, lakini au tayari kwa sababu mipaka ya mashamba kuna walinzi wanalinda mipaka ya mashamba, ndio maana unaona wako mbali. Ndio changamoto ya pili. Lakini hizi changamoto za kawaida kwamba kuna changamoto hizo tunapambana nazo kitaalamu, mbolea, maji kwa ujumla, tunahakikisha shamba linakuwa na maji kama unavyoona, mbolea inaingia kwa muda mwafaka, vitu kama hivyo, palizi tunaliwahi mapema kwa na kulingana na wingi wa watu wanaotuzunguka kwa kwenye changamoto ya nguvu kazi ya watu sio sana.
Wewe kama manager ni mtu ambaye una uzoefu sasa na ni mtu ambaye umeshafanya hizi kazi kwa muda, unafahamu kinaga ubaga kuhusiana na kilimo cha mpunga. Unatoa ushauri gani kwa mtu ambaye anaanza kilimo hiki au mtu anayetaka kuingia kwenye kilimo hiki?
Mimi kwangu binafsi, kutokana na uzoefu na nilivyokaa nao muda mrefu, naona kwamba kilimo biashara, kwa ushauri wa kwangu binafsi, kwa mtu anayehitaji kuanza na hiki kilimo, kwa kweli kilimo cha namna hii kwa mtu mwenye uwezo, baki tunasemaga kwamba mimi naona ni shamba kubwa siwezi. No, tunaanzaga na kidogo. Unaweza kaanza hata usitumie hii mitambo ya kumwagilia, kuna na mashine ndogo ndogo, generator zile water pump. Kwa hiyo ukitafuta hata hizo, ukatafuta mbegu yako safi, ukafata maelekezo yote ya wataalamu wanayokupa, una perform. Na hii mbegu kwa kweli haimtupi mkulima.
Ilishawahi kutokea siku moja hapa mmefanya kilimo mbegu zote zikashindwa kuota au kwa kiasi kikubwa labda ikashindikana? Ilishawahi kutokea?
Hiyo kiujumla haijawahi kutokea.
Kwa mtu akiamua kufanya sahihi, kiukweli kuna insurance ya kupata kitu.
Ya insurance ipo kwa maana ya kwamba ukifuata kanuni na taratibu za wataalamu lazima utaperform.
Sawa, nashukuru sana kwa maarifa kwa sababu umetufumbua vitu vingi. Lakini kwa kumalizia tu, nataka kufahamu kama una chochote kile ambacho unataka kuzungumza, aidha kwa wakulima au kwa jamii au kwa chochote kile.
Sasa
Tunataka tu pia kutusikia kutoka kwako.
mimi cha kuzungumza kutoka kufikia hii jamii inayotuzunguka au inayotusikiliza, kilimo biashara kwa kweli ni kilimo ukizingatia kanuni za kilimo, ukawasikiliza wataalamu, ukalima mbegu bora kama tulivyofanya utafiti, tukapima udongo. Baada ya kupima udongo tukajua kwamba zao linalotakiwa hapa mbegu fulani ni hii, tukaifuata kwa wataalamu wanavyosema, Kwa kweli nafikiri ni zao ambalo halimwangushi mkulima. Yeah.
Kwa hiyo kiufupi, fata utaalamu, fata na ushauri. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja utaweza kupata faida kwenye kilimo. Ni hicho tu ambacho tulitaka tukuelezee na tuweze kukufundisha. Ni tumaini langu umefahamu na umejifunza kitu hapa. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele kuweza kumjulisha mwenzako, pia ni muhimu ili naye aweze kujifunza. Naitwa Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante.